Wenzetu Collins Shitiabayi atakuweza kutueleza mengi kuhusiana na siku ile ya kitalii, siku ya kimataifa ya utalii ambayo atakatufahamishe mengi. Sijui kwamba ni watu wameweza kuzuru eneo hilo ama wanatueleza kuhusu umuhimu wa watu kuweza kutalii sehemu tofauti tofauti. Shitiabayi.
Hassan na Rashid pale studioni. Kweli kabisa, katika kaunti ya Trans Nzoia ipo katika ramani ya utalii katika taifa hili la Kenya, kwa sababu tukiangalia kwamba kaunti ya Trans Nzoia inajivunia kuwa na mbuga la kitaifa la wanyama la Saiwa na pia inajivunia kuwa na mbuga la kitaifa la wanyama la Mlima Elgon. Kando na mbuga hiyo mbili, hapa pia katika makavazi ya Kitale mjini Kitale ni mojawapo ya vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika kaunti ya Trans Nzoia. Lakini licha ya hayo, kulingana na takwimu ambazo tumezipata katika mbuga za wanyama, wengi ambao wanazuru katika vivutio hivyo vya utalii ni watu kutoka mataifa ya ughaibuni. Hivyo basi kuna haja kwa wale ambao ni watalii wa hapa ndani pia kujihusisha na masuala ya utalii. Na nimeweza kuongea na pia na wale washikadau katika sekta ya utalii, wanasema kwamba iwapo Wakenya watajitokeza kwa wingi na kuweza kuzuru katika vivutio vya utalii katika kaunti ya Trans Nzoia, basi itabuni nafasi za kazi. Bila kuingiza maneno yangu ndani, niko na baadhi ya washikadau. Kate, sasa vijana wanaweza pataje nafasi za kazi kupitia vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika kaunti ya Trans Nzoia?
Asante sana Collins. Kwanza leo ni World Tourism Day. Inakumbukwa kila mwaka tarehe 20 Septemba. Kwa hivyo leo dunia mzima tunasherehekea siku ya utalii. Na theme yetu ya leo ni tourism and jobs, a better future for all. Na tunapoangalia maneno ya utalii na vile Kenya inafanya kama nchi, ni vizuri kukumbuka kwamba idara ya utalii ina ajiri 60% ya vijana na wanawake. Na hiyo ni baadhi ya idara inayoajiri watu wengi mno. Na siku ya leo tuko hapa na washikadau wengine, tunataka tujadiliane, tulete vijana kwenye meza, tujadiliane ili tuweze kupeleka hii ajenda ya utalii mbele. Trans Nzoia ni kaunti ndogo, lakini tunajivunia utalii. Kwa hivyo tunataka tuanze kuhimiza watu wetu wapende utalii, tuache kupenda zile, kuna zile kaunti tunapendelea sana kwa utalii, haswa pwani. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tukuje kama stakeholders, tukuje pamoja tujadiliane ili tuweze kueneza hii ajenda ya utalii. Asante sana.
Chemonges ni waziri wa utalii katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, ni masuala gani inafanya watu kutoka kaunti ya Trans Nzoia pia wasiweze kutembelea vivutio vya utalii katika eneo hili, kwani tunakuta kwamba Mlima Elgon na pia Saiwa National Park ni wale watu kutoka ughaibuni peke yake na sio watu kutoka taifa la Kenya?
Asante sana Collins. Siku ya leo vile unavyojua ni siku ya World Tourism Day na tuko na washikadau wote kutoka mahotelini, kuna tour operators, airline operators pia wamekuja, na furaha yetu ni kwamba we are coming together for the first time as stakeholders, tuone ni vipi tunaweza songeza utalii wa hii county umarufike. Na shida yetu hapa awali imekuwa kubwa, ni shida yetu kubwa imekuwa hatujakaa chini kama washikadau kwa hii nini sekta ya utalii tuone ni shida gani tuko nayo. So shida kubwa hatujakuwa organized as stakeholders, na ya pili kuna infrastructural problems kama njia ya kwenda kule kwa parks pia imekuwa na shida, but as a county we are trying to address that issue. Na the other thing is policy haijakuwa developed, so we have drafted a bill ya tourism kuona kwamba all the tourism issues are addressed. Kwa hiyo
Mnafanya nini kwa sababu labda ada ya kuingilia katika mbuga za wanyama na pia ada ya kuingia katika vivutio vya utalii katika taifa hili, mnafanya nini ndiposa ada hiyo iweze kupungua na Wakenya pia waweze kupata nafasi ya kuzuru katika maeneo hayo?
Tuko kwa mazungumzo na the stakeholders KWS, Kutoka Kenya Forest Services and all other stakeholders to make sure that our residents really benefit from these facilities. So as a county, we are trying to see what is it that we can do to bring down these entry fees so that watoto wa shule and all community members can really enjoy these facilities. Yeah.
Kama ulivyosikia, mojawapo ya changamoto ambazo zinakabili wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ama wakazi wa maeneo mengine katika taifa hili ni barabara mbovu ya kuelekea katika vivutio vya utalii. Hivyo basi kuna haja kwa serikali ya kitaifa na pia serikali ya kaunti kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba inarekebisha barabara kwenda mahali pale na pia inarudisha ada ya kuingia katika vivutio vya utalii katika eneo hili irudi chini, ndiposa wale wa Kenya ambao wana hamu kubwa ya kuzuru katika maeneo hayo waweze kupata fursa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, katika makavazi ya Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan Mgambi na Rashid Abdalla pale studioni.